Tandi, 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 Tandi ni mtoto wa kwake Jordani anayesoma shule ya kawaida yoyo. Kiingereza kwake tusi kikisemwa mbele yake Tandi, hivyo amekuwa kwenye maisha ya ugomvi. Tandi, Tandi. Yeye na mamaye wamekuwa maisha ya chini, hivyo amekuzwa na tabia za kienyeji, aishi ugomvi na uchokozi ni sehemu ya maisha yake. Tandi, Tandi.
Najua fika aliyekutuma kwa 100% ni Linda.
Ehe, bibi cha pombe, shida yako nini hapa?
Wewe una umalaika wa kiwango gani? Unataka kuniambia pombe haunywi?
Maana mimi mwenyewe namshangaa, simjui, hanijui, lakini anatangulia tu kunihukumu.
Kazi yangu ni kukwambia, sio kukupa ushauri au kutatua matatizo yako.
Kama ndio lililokuleta hapa, unapoteza muda wako.
Sawa, nimekuelewa, lakini
Sitokaa nikubali mwanangu aendelee kuishi pale.
Unatakiwa mvumilivu nyakati hizi ngumu. Samahani bosi, hujaniambia nifanyeje hii bahasha, maana naona imekaa sana.
Sinta, hebu lete hiyo bahasha kama nakukera. Mimi nadhani hili tayari limeisha, yaani tayari done. Kwa hiyo wewe sasa mpigie yule mteja aliyefika hapa jana, mwambie aje tena, aje mapema sana, sawa?
Sawa bosi.
Sinta.
Abe bosi.
Najua kwamba mimi na wewe hatujapata wasaa mzuri wa kuzungumza. I'll try to get a very good time. Mimi na wewe tukae tuzungumze kuhusu lile swala lako.
Sawa bosi, nimekuelewa.
Yaani sasa Radhia sio kuhuzunika tena, bali umesawajika kabisa.
As I told you Sandra, huu mwaka ukiisha, I swear nitafanya party kubwa sana kushangilia. Maana sio kwa majanga haya yanaonikuta.
Razia, nakuhitaji ofisini mara moja. Razia, mbona uketi chini?
Nadhani hata wewe hupendi nikae chini kama uliweza kuniacha kule.
Razia, kwanza nikutaka hizo kilichotokea. Kwa sababu mazingira yako magumu sana kwa upande wangu.
Kwa hiyo ulichokuwa umeniambia jana ulikuwa unanizuga, sio?
Hapana, na kwa sasa unaweza kuongea neno lolote lile. Na chochote nitachokisema unajua utakisadiki. Lakini kwa kifupi nilichokiamua kwamba kuchukua zile pesa kwa jina langu. Kwa hiyo sasa hivi cha msingi ni kutafuta dalali haraka iwezekanavyo, alafu ukipata nyumba mimi nitalipia.
Sawa.
Okay.
Habari yako?
Salama tu. Kumbe ukai mbali na hapa, maana umewahi kufika mpaka nimeshangaa.
No, unajua ukiwa na matatizo huwezi kukaa kusubiria subiria. Kwa hiyo nilikuwa nimekaa standby nikisubiria tu simu ipigwe. Hivyo walionipigia tu moja kwa moja nikainuka ili kuja.
Okay, wacha lile swala lako nilishughulikie sasa hivi. Ili uweze kupata majibu leo leo juu ya hiyo nyumba.
Itakuwa vizuri sana, itakuwa vizuri sana kwa sababu nina emergency kubwa mno.
Hello?
Hello Mr. Matthew. Mteja wangu yupo ofisini, nadhani lile swala tayari ulishalifanikisha kwa sababu nataka liishe leo leo.
Bila shaka. Mwambie ajiandae.
Okay, sawa, hamna tatizo kabisa. Nadhani hili swala likishafanikiwa nitakupa majibu.
Be my guest.
Okay, shukran sana.
Vipi, anasemaje? Kila kitu kiko sawa?
Kila kitu sawa.
Wow, asante sana.
Hello.
Hello, Mr. Jordan. Madam hapa, mwalimu wa Tandi na Sharon. Habari za saizi?
Salama tu, kuna tatizo mwalimu?
Hapana, nimekupigia kukupa taarifa. Kesho wanafunzi wanarudi. Kwa hiyo usisumbuke kuwafuata shuleni. Tutatumia gari ya shule kuwarudisha majumbani.
Mwalimu, asante sana kwa taarifa, nikutakia siku njema.
Sawa, asante.
Baby, baby love, nimerudi. Ndio. Yaani hajarudi mpaka muda huu?
Ndiyo bosi.
Okay, sasa fanya hivi, nimepigwa simu kutoka shule kwamba kina Tandi wanarudi kesho. Sasa nachokuomba usafishe chumba chao king'are kwa wakati wako, kama sasa hivi, muda wote ambao unaona uko sahihi kwa wakati wako utasafisha.
Hamna tatizo bosi.
Oh, hi, sweetheart. Unanishangaa. Utakuwa unajiuliza hivi Abigail anafanya nini kwenye geti langu sasa hivi?
Actually no. Siwezi kushangaa kwa sababu najua fika umekuja kumaliza ulichokianzisha Abi, right?
Oh yes. Oh yes. Unajua Radhia, ungezaliwa Bagamoyo. Ningekuita mtabiri. Anyway, nadhani taarifa unazo ya kwamba kuna mpangaji mpya anahamia. Kwa hiyo mi nadhani ujitayarishe.
Alafu naomba nikuulize kitu kimoja Abi. Hivi nilikufanyia kosa gani kubwa kiasi cha kwamba unifanyie haya yote unaonifanyia wewe mwanamke?
Nadhani hayo hayana msaada kwangu. Okay. And let me give you a sweetest reminder, baby girl. Aha. Kumbuka ni wewe mwenyewe uliniambia kwamba mimi ndio adui yako namba hii moja. Kwa hiyo mi nadhani ujiandae na kujitayarisha kwa ajili ya safari. Yeah. Oh, Radhia. Nasikia raha. Eee.
Linda. Linda, ni wewe tena?
Nimerudi tena.
Kuna nini tena?
Bwana, mimi nimerudi na swala langu ni lile lile. Nimejaribu kulificha na kuweka siri, lakini namuona kama mwenzangu anataka kunizingua.
Wait, wait, wait. Linda, you're trying to roam around. Just go straight to the point, right? Nenda moja kwa moja, eleza what exactly you want to tell me. Jambo gani hasa unalisema?
Ayo Tandi, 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 Tandi. Ayo Tandi, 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 Tandi.
Kama unavyoniona, mimi ni mjamzito,
Of course, kwa mtu mzima anayeweza kufahamu namna ya mtu kama wewe kwa hali yako ni rahisi kutambua kwamba kweli ni mjamzito. So what?
lakini huu ujauzito ni wa Jordan.
Unasema? Linda, wait, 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 wait. Nakujua vizuri sana Linda. Namjua Jordan, it's my friend. Namjua. I know you guys very, very good. Are you serious with what you say?
Nisikilize, mimi siwezi kutoka huko kote nikazunguka nikaacha shughuli zangu nikaja kuambia wewe swala la kipuuzi, wakati najua kabisa wewe pia una kazi zako. Nimesema huu ujauzito ni wa Jordan.
But Linda, sorry. Well, sorry, very sorry. Are you serious? Jordan.
Unacheka nini?
Okay. Unatakaje?
Mr. James, una swali la kuniuliza? Tafadhali, hebu acha masiara.
Na nakuomba hebu jitahidi kuweka urafiki pembeni na kazi pembeni. Mimi ninachohitaji sasa hivi ni huduma. Nataka kuhudumiwa, kupewa matunzo tena kamili.
But Jordan. Oh, sorry, sorry. Okay, nimekuelewa. Nimekuelewa.
Hello? Ah, Bwana James. Yaani unajua wakati mwingine inabidi tu tunazungumza masuala ya msingi bwana. Okay, hebu niambie anasemaje? Sikiliza, yaani unashindwa kabisa kugundua kwamba huyu mwanamke anataka kunifuga akili yangu. Hivi kweli Mr. James wewe inakuingia akilini hicho kitu kinakuingia akilini? Sikiliza, ninakuja sasa hivi. Nadhani huyo mwanamke sasa hivi anataka kuvuka mipaka. Shenzi kabisa.
Babe, vipi? Unatoka?
Yes, natoka mara moja. Mr. James kanipigia simu. Huyu mwanamke huyu Linda huyu kalizua balaa lingine.
Linda amezua yapi tena?
Ndio maana kwenda kumsikiza mara moja, leo sitokee sana kurudi.
Basi baby, twende wote ili tujue anataka nini huyu Linda.
Tunaweza kufanya hivyo, hamna shida.
Baby, mbona simu inaita mpaka inakata yenyewe na hutaki kuipokea?
Sitaki kupokea simu yote ile mpaka nijue kichaa anataka kitu gani huko. Ehe, bwana wewe. Ni kitu gani kilichokuleta saizi hapa?
Mimi ni dereva bajaji tu. Kazi yangu kubwa ni kuchukua abiria, kuwatoa eneo moja kuwapeleka eneo jingine wanaponikodi. Abiria kama nyinyi namaanisha. Sasa siwezi kuacha kazi kaka eti kwa sababu tu ya ugomvi wenu nyinyi. Yaani wewe unaona inakuja hiyo kweli? Yaani naacha abiria eti kwa sababu nyinyi mna ugomvi.
Tatizo lako una tamaa sana we kizibo cheusi.
Ayo Tandi,